Afu utamfuata eh? Anza kuongea.
Ndiyo, mpenzi mtazamaji wa FPCT Galilaya TV, ikiwa zimebakia siku chache kabla ya kuanza mkutano wetu wa Injili ambao unatarajiwa kufanyika katika maeneo haya, tunaye katibu wetu wa kanisa la FPCT Galilaya Murusi ambaye tunataka kumsikiliza, atakuwa na maneno mawili matatu kwa ajili ya mkutano wetu wa Injili. Katibu wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Tuambie majina yako tafadhali.
Jina langu mimi naitwa Thomas Masama au Kamanda.
Ndiyo,
Mkutano kwa ujumla utakuwa mzuri na tumekuwa tukiuombea ili Bwana akatende muujiza kupitia mtumishi wake kutoka Kenya.
ndiyo, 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 ndiyo,
Tunaamini watu wengi wataokolewa, watu wengi wataponywa magonjwa pamoja na shida mbalimbali, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tutaenda kuombea mkutano huu na tunahitaji tuone kwamba Kasulu hii inaamuka, Kasulu hii inapona.
Ndiyo, tunaona mmeandaa maandalizi makubwa sana kwa ajili ya kupokea wageni wetu. Nimeona mmeandaa maandamano ambayo sijajua mnaanzia wapi mnaishia wapi. Tuomba utuambie maandamano haya mmejipangeje kuhusiana na kupokea wageni wetu.
Ni sawa sawa kabisa. Huu mkutano ni mkubwa, sio kitoto kitoto, ni mkubwa. Maandamano yataanzia hapa hapa kwenda moja kwa moja mpaka Kidiama kupokea wageni wetu, lakini baadhi ya watu wenyewe watasubiri hapa Habitat, kisha kule kitakachokwenda kule hasa sasa ni magari, pikipiki, bajaji, basi yaani itakuwa mji mzima utataharuki ili kuwapokea wageni wetu. Kisha tutarudi, tutaungana na wengine washirika, basi tutakuja mahali hapa.
Ndiyo, tuambie mkutano huu utaanza tarehe ngapi na utakuwa ni wa siku ngapi?
Asante. Mkutano huu utakuwa wa siku 4.
Siku 4.
Utaanza tarehe 24 hadi 27 mwezi huu wa 7 2025 katika viwanja vya hapa hapa kanisani.
Na bila shaka ndiyo. Asante. Na bila shaka maeneo yatakuwa ni haya haya na kila kitu. Sasa naomba utuambie kwa faida ya mpenzi mtazamaji anayetutazama sasa kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii, mmejipangeje hasa hasa kuwapokea wageni wetu na namna gani vipi ambavyo mtaweza kuwahudumia na kila kitu kwa ujumla?
Yaani kwa ujumla tutawapokea vizuri tu, vizuri mno, na watakwenda wakiwa wamefurahi.
Ndiyo.
Watalala, watakula, watakunywa bila shida yoyote.
Ndiyo, tuambie labda kuna waimbaji wengine mbalimbali ambao mmeandaa kuwaalika waweze kufika mahali hapa. Tuambie ni kwaya zipi ambazo mmeziandaa.
Ya, asante. Kwa ujumla tumealika makanisa yote hapa mjini yote pamoja na makwaya.
Ndiyo.
Makanisa yote hapa mjini tumewaalika pamoja na makwaya, watakuwepo mahali hapa, kwaya mbalimbali zitatoa huduma.
Ndiyo. Ndiyo, asante sana, asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji ulioko unatufuatilia hivi sasa, bila shaka umemsikiliza katibu wa kanisa wa maeneo haya. Amezungumza mambo mengi mengi mazuri ambayo yatakwenda kufanyika katika maeneo haya. Ndiyo, ikiwa zimebakia ni siku chache tu kwa ajili ya kuanza mkutano wetu wa Injili, na maandalizi ni makubwa kabisa, maandalizi ni makubwa na ya hali ya juu kwa ajili ya kupokea wageni wetu ambao wanatokea nchini Kenya. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook na Instagram. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Endelea kusubscribe na kucomment, basi tutakuwa tukikupata barabara. Asante sana, Mungu akubariki sana. Amen.
Amina.
Amina, amina. Mungu akubariki.